Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
I've been loving you in my dreams.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Big shout out kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea taarifa ambayo inamhusu bibie Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha ametuletea kitu kipya mjini. Nikasema si mbaya, nije tupige story mbili tatu kwa wewe tayari umekusha kutazama video yake ambayo inakwenda kwa jina la Sawa, na tayari ameshaipublish kupitia YouTube channel yake ambayo anatumia Tanasha Donna, na ni video nzuri kiukweli. Nikasema kwa kile nilichokiona mimi tukichanganya na ulichokiona wewe, basi tutapata majibu ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Sasa yes, siku ya leo tarehe 29 Mei mwaka 2020 rasmi ameachia video yake ya Sawa. Takriban ni kama wiki moja imepita, alikuwa akitualert na kutuambia kwamba hivi karibuni nitaachia wimbo wangu, nitaachia video pamoja na audio, mtakuwa mnaicheck, itakuwa nzuri, itakuwa hivi. Basi watu wakasema okay, wacha tusubiri, kwa sababu tunakumbuka ngoma ya mwisho ya Tanasha kuipublish sana hiyo kuzungumzia ilikuwa ni Gere ambayo alikuwa na Diamond Platnumz, ingawa hapo katikati pia alitoa ngoma ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones, lakini hiyo ya Gere ndio ngoma ambayo ilihit sana, afu ile ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones haikuweza kuhit kama ambavyo ilihit Gere. So watu wakawa wanasubiri kuona itakuwa ni ngoma fulani ambayo inaweza kuifikia Gere au itakuwaje, lakini kiukweli anaendelea kushangaza mashabiki. Hii ngoma hajashirikiana na mtu yoyote yule, ameifanya mwenyewe. Ni ngoma fulani tamu nzuri, ukisikiliza the way ambavyo ana sound katika mashairi, ana kisauti fulani cha kuimba. Hili liko dhahiri kwamba Tanasha tukisema kwenye sauti haina kupinga, si kama wale ambao walikuwa wanasema kwamba wameingia katika fani ili kuweza tu kusukuma gurudumu, lakini Tanasha ni mwanamuziki kabisa. Yaani ukimsikiliza unaona kabisa Tanasha ni mwanamuziki. Kwa hiyo ngoma yake ni nzuri kwa ambao wameitazama. Ndani ya saa moja toka ambapo alivyoipublish kupitia YouTube channel yake ambayo anatumia Tanasha Donna, imeweza kutazamwa zaidi ya mara 13,000. Kwa hiyo nimeona pale kuna 13K za time ambapo nilienda kucheki ili tuje tuweze kuzungumza hapa ndani ya saa moja. Ni kitu kikubwa sana ukizingatia hana subscribers wengi ambao kama ambavyo watu wengine walivyo, kina Harmonize, kina Diamond, kina nani, watu wenye subscriber mamilioni. Ya ana subscribers 133,000. Alafu ndani ya muda huo mnaona mtu story yake imeenda watu 13,000 ndani ya saa moja. Kiukweli tunapaswa tumpongeze, ni kitu kikubwa sana amefanya. Unajua kitu kikiwa kizuri wanasema kizuri kinajitangaza. Nikasema si mbaya, nipe mawazo yako kwa wewe ambavyo umeitazama, ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona katika video yake. Lakini je, tukiangalia katika upande wa video yake, wewe unadhani ni kitu gani angekitoa ingezidi kunoga zaidi, na kitu gani angekiongeza ingezidi kunoga zaidi? Kwa upande wako drop your comment, alafu mimi nitapita nayo. Kwa kuitazama, ukienda pale tu kuicheki pale katika ile cover ya juu, ameweka sura yake na ya mtoto wake, kitu ambacho kilileta taswira tofauti hata kabla watu kuitazama kwa ndani au kuisikiliza, wakajua itakuwa ni ngoma ambayo labda inazungumzia maisha yake na mtoto wake, kwa sababu pale katika cover ameweka sura yake na ya mtoto wake kwenye picha pale, picha ambayo amepiga amebebana, na ni miongoni mwa shots ambazo nimeziona ndani ya video mle ndani. Kwa hiyo watu wakajua kwamba ngoma pale katika cover juu basi itakuwa ni ngoma ambayo inahusu labda mahusiano yake na mtoto wake, changamoto anazopitia, lakini imekuwa tofauti. Wimbo wake ni wimbo ambao anasema una represent love, peace and unity. Unaona eh? Wimbo ambao utakufanya ujipende wewe na uwapende watu ambao wanakuzunguka, ndicho kitu ambacho amemaanisha. Anasema kwamba Sawa is the last release by Tanasha Donna, it represents the love, peace and unity, akimaanisha kwamba a song to remind you to love yourself and other around you, kwamba ni wimbo ambao ameutoa Tanasha, lakini pia ni wimbo ambao unamaanisha kwamba upendo, umoja na mshikamano. Lakini kikubwa zaidi ambacho amekielezea hapo ndani, anasema unakukumbusha kujipenda wewe, lakini pia kuwapenda wanaokuzunguka. Ndio maana ya wimbo wake ambao umeutoa, kwa sababu nimeona comments ni nyingi na watu wameanza kuuzungumzia tofauti, lakini maana yake ni kwamba ni wimbo ambao unakufanya ujipende, umpende mwenzako, uwapende na wengine. Unaitwa Sawa, kama ambavyo umetazama video yake, lakini pia umesikiliza audio yake. Na kitu kingine ambacho kimeonekana pale ndani, watu ambao namna ambavyo video imetumika mle ndani ni watu fulani ambao yani wanasema ni video ya kawaida. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni video ya kawaida, it seems like si video kali kwa mujibu wa watu wengine, kwa sababu the way ambavyo imedirectiwa, the way ambavyo ipo.
Yani ni katika mazingira tu ya kawaida, unaona kama kuna shot za kwenye majani, mitende ile pale nyumbani, anazunguka zunguka tu hivi, anarudi hivi na hivi. Kitu kingine kimeleta utofauti, watu wakasema ni kitu kizuri za wewe ambavyo ametengeneza ile hairstyle yake. Kama umetazama makopo fulani hivi ya kinywaji ambacho hatuwezi kutaja ni brand ya watu, lakini ni makopo fulani ya kinywaji fulani hivi yametumika kama umeyaona kutengeneza nywele. Hii ni kitu ambayo watu walizungumza juzi, baadhi ya picha ambazo zilianza kutrend, alichukua picha ambazo zipo katika shot za hiyo video akaanza kupost, watu wakasema kwamba he, Tanasha naye ndo nini, mbona akajiwekea makopo kichwani? Na hairstyle ambayo ameweka, kuna watu tofauti tumewahi kuona wanaweka, miongoni mwao ni Elizabeth Michael Lulu, Mrs Majizo amewahi kuweka, lakini hakutumia makopo na alisound vizuri kabisa. Ndio maana watu wakasema kwamba labda pale asingetumia yale makopo, angetumia kitu kingine cha tofauti sana, labda ingeleta taswira tofauti, lakini hatuwezi kujua. Anajitengenezea labda biashara, anataka kuwa hata brand ambassador wa kinywaji ambacho ametumia makopo yake. Kwa hiyo ni fursa, unajua kinapokuja kitu katika maisha yako usikichukulie katika udogo, kichukulie katika ukubwa. I mean, labda ameamua kuweka makopo yale pale ili mwisho wa siku hata aweze kupata brand ambassador, aweze kupata kitu chochote kupitia kampuni ya makopo ambayo ameitumia. Lakini mbali na hilo, kuna mkaka ambaye ameonekana mle, ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameonekana katika video. Ni watu wanasema pia ni fursa ambayo itamfanya ataweza kutrend vizuri Tanzania na Kenya. Ni mkaka ambaye watu wanampenda sana, anaitwa Nelson. Watu wengi kama unafuatilia tamthilia Selina ambayo inaonyeshwa Maisha Magic East, utakuwa umemuona Nelson. Ni mtu fulani ambaye anapendwa sana kiukweli. Ukifuatilia tamthilia ya Selina utakuwa unaelewa nini namaanisha. Na hata siku ya jana kuna tukio amelifanya kwenye Selina, baadhi ya watu wakawa wanampenda. Juzi juzi kati hapa kwenye vipande vilivyopita vya ile tamthilia, alikuwa ni mkaka fulani ambaye amefanyiwa vitu vya kama tunasema kama kudhulumiwa, kufanyiwa vitu vya ajabu, sababu kuna mtu ameletwa badala yake, wako mapacha, ameletwa badala yake katika ile tamthilia ili kuja kumkandamiza yeye, na akafungwa. Mwisho wa siku wakampoteza, alafu huyo alileta badala yake ndo aje aonekane kwamba ndo yule Nelson ambaye ni mume wa Selina. Kwa hiyo ni tamthilia fulani nzuri sana kwa watu ambao wanaifuatilia. So Tanasha amemtumia Nelson mle ndani ni kushow love, kwa sababu wote ni wa Kenya. Kama ambavyo unafahamu ile Selina waigizaji ni wa Kenya, wanatokea pale nchini Kenya, na Nelson ni Mkenya na Tanasha ni Mkenya, ndio maana wameamua kutumika mle kwenye video. Lakini kitu kingine ni ile kutengeneza fan base, kwa sababu tayari Nelson ni mwanamuziki mbali tu na kuwa mwigizaji, alafu ana fan base yake. Kwa hiyo hiyo kitu pia imeonekana katika ngoma ya Tanasha. Ni vitu vingi ambavyo vimo humo ndani, nikasema si mbaya, tunaweza tukaidadavua kidogo tukapata kile ambacho amekimaanisha. Tumemwona mtoto wake Naseeb Junior mle ndani pia. Niambie kwa upande wako unaizungumziaje ngoma ya Tanasha? Watu wanajiuliza, je, Diamond Platnumz anaweza akamsupport kwa namna moja ama nyingine, au ataikaushia kama hajaiona? Wacha tuone kitakachotokea. Mimi sitosita kukujuza. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi ambayo yametokea katika sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Fatma, big shout out kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Nikutakie Aljuma Mubarak, Aljuma Karim.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.